Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashukuriwe Allah, swali na salam zimwende mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu yangu mtazamaji na msikilizaji, mara kwa mara kupitia chaneli yetu hii ya Harakati Muslim Burial Service katika jiji letu hii la Durban, ni mtumishi wa Mungu Imam Yahya. Ndugu yangu, ukitizama katika kalenda yetu sisi Waislamu, leo ni tarehe 15 za mwezi huu wa Rabiul Awwal, mwezi ambao katika tarehe ya Kiislamu ndiyo mwezi aliyozaliwa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Bila shaka ni mwezi ambao una historia kubwa, mwezi ambao uliokuja na baraka iliyokuwa kubwa, mwezi ambao uliokuja na mtu mwenye sharafu mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye ni mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, akumtumiliza Rasul sallama isipokuwa ni mtume, ni rehma kwetu sisi katika watu ambao ndio sisi hawa ambao tuliopokea Uislamu. Uislamu leo ukatufikia hapa, twakuwa katika kuntum khairat ummati ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf. Kwa nini? Kwa sababu ya Uislamu aliyokuja nao Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Anasema Umar ibn Khattab, nahnu qaumun a'azzana Allahu bilislam, sisi ni watu ambao tulioinuliwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu ya Uislamu, umma uliokuwa bora, umma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, uswatun hasana, ni kioo chetu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wallahi ni mabaya ulioje wewe Muislamu ukaupata mwezi huu wa Rabiul Awwal ukashindwa kuitumia sunna hata moja aliyokuachia nayo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadi leo tarehe 15, ndugu yangu, ni sunna ipi ambayo ushaweza kuifanya ukasema hii aliyotuachia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Ni jambo lipi ambalo ushaweza kuitanguliza kwa Allah ukasema ili aliliasisi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ili alilianzisha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Ndugu yangu, chukua nafasi, chukua muda wako baada ya sala, kaa umzukuru Allah, mtumie sala na salamu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hiyo itakuwa ni ya kwako ya kuweza kushuhudia mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Upige kondo moyo wako, usikupiti ama usimaliziki mwezi huu wa Rabiul Awwal isipokuwa umechukua nafasi ya kumsaidia ama kumtumia sala na salam kwa mtume wetu Muhammad. Allahumma salli wa sallim wa barik ala abdika Muhammad. Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabina Muhammad. Allahumma salli wa sallim ala nabika Muhammad sallam. Ukimsalia mtume mara moja, basi na yeye anazipeleka sala na amani kwako wewe mara 10 kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Tumia fursa hii ndugu yangu, utalipwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.